Tanzania ina eneo la kilomita za mraba 94,500, sawa na hekta milioni 94.5. Kati ya hizo, takribani hekta milioni 48 ni misitu.
Shamba hili lina eneo la hekta 135,900.
Kati ya hekta milioni 48, hekta milioni 28.0 ni hifadhi ya maji, ardhi na bioanuwai. Hekta milioni 20 zilizobaki ni misitu na mataji wazi ambayo uvunaji unaruhusiwa kisheria. Wakala wa Huduma za Misitu ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria ya Wakala wa Serikali namba 30 mkwaju 1997 kwenye mabano RE 2009 sura ya 245. Sera za misitu na ufugaji nyuki zilizoidhinishwa mwaka 1998 na sheria za misitu na ufugaji nyuki namba 14 na 15 mwaka 2002, na majukumu yake ni kama ifuatavyo: Kuanzisha na kusimamia hifadhi za misitu na nyuki za serikali kuu, kuanzisha na kusimamia mashamba ya miti na manzuki ya serikali kuu, kusimamia rasilimali za misitu na nyuki katika hadhi ya jumla, kutekeleza sheria za misitu na ufugaji nyuki katika maeneo yaliyo chini.
Kwa majina naitwa Saidi Abubakari, ni afisa ufugaji nyuki katika shamba la miti Sao Hill. Hapa tulipo ni katika manzuki ya makao makuu shamba la miti Sao Hill ambayo ina takribani mizinga ipatayo 200. Na manzuki hii ilianzishwa mwaka 2016 mwezi wa tatu. Shughuli ya ufugaji nyuki katika shamba la miti Sao Hill tunaifanya kwa nia nzuri tu ya kuweza kuongeza kipato katika shamba la miti Sao Hill na pia kuongeza kipato katika Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Lakini pia tukumbuke kwamba shughuli hii imekuwa ikifanyika zama na zama tokea kwa mababu zetu, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza. Lakini tupende kuishukuru serikali kwa sasa hivi imeamua kujikita kabisa kuweza kufuga nyuki kitaalam na kuweza kupata haya mazao yote ambayo yanatokana na shughuli hii ya ufugaji nyuki. Lakini labda niseme kitu kimoja ni kwamba shughuli hii ikiweza kutumika vizuri itaweza kuwapatia vijana wengi sana ajira katika Tanzania yetu hii, na pia tukiweza kufuga kitaalam tunaweza kuunganisha kuweza kufanya shughuli za ufugaji samaki kama tunavyoona hapa kuna bwawa, na pia tunaweza kufanya shughuli za kilimo cha irrigation na kuweza kutumia nyuki kama pollinators. Kwa nchi ambazo zimeendelea wanaweza kufanya shughuli hii katika staili ambayo Ni tofauti na sisi tunavyofanya Tanzania. Wenzetu wa South Africa wanatumia nyuki katika kufanya pollination kwenye maapple. Wenzetu Marekani wanatumia nyuki kufanya pollination katika almonds. Kwa hiyo vitu vyote hivi vikifanyika tafiti tunaweza tukafanya kwa nchi yetu hapa. Na pia ni shukuru pia serikali kwa sababu imeweza kutoa degree ya nyuki katika chuo cha Dar es Salaam. Kwa na imani kubwa sana serikali itaweza kufanya tafiti nyingi sana za nyuki wetu waliopo katika East Africa, na pia tutaweza kuwa the leading nation katika Afrika na hata ikiwezekana duniani, kwa sababu tuna misitu ya aina nyingi, tuna mazao ya aina nyingi, tuna ufuta, tuna alizeti, tuna kila kitu ambacho tunaweza kufanya Tanzania yetu hii. Kwa Tanzania hapa tumeweza kuzoea sana kwamba tunajipatia asali, tunajipatia nta, lakini kuna mazao mengine kama vile royal jelly ambayo kwa wenzetu wanaivuna kutokana na shughuli wakifanya uzalishaji wa malkia, wanaweza kujipatia hii royal jelly, inauzwa, ni zao mojawapo la ufugaji nyuki. Ukiacha royal jelly, tunayo hii inaitwa pollen. Kwa hiyo tunaweza tukavuna pollen, tunaweza tukavuna royal jelly, pia tunaweza tukavuna hii asali na nta. Kwa hiyo mazao ni mengi tunaweza tukayapata, lakini yote hii tunatakiwa tuweze kufanya tafiti sana na tuweze kuwekeza. Kila kitu kitaka faida ni lazima uwekeze. Kwa hiyo kama tumeamua kupeleka wataalam katika halmashauri, tumeamua kupeleka wataalam katika mashamba, ni vizuri pia tukaamua kuwekeza katika tafiti, tukaweka bajeti nzuri zaidi, kwa maana kwamba miaka ya hivi karibuni tutakutana na hizi changamoto, lakini tutazipigana na changamoto zile na lazima tutafikia sehemu nzuri kama walipofikia wenzetu. Labda nizungumzie kidogo kuhusu swala la nyuki. Kwanza nyuki ni nani? Ni mdudu huyu ambaye anafugwa na anaishi kijamaa, na sisi tunafuga kwa nia nzuri tu ya kuweza kupata mazao ya nyuki. Kama tulivyosema ni kwamba tunapata asali, tunapata nta, tunapata royal jelly, tunapata poleni, tunapata gundi ya nyuki na mazao mengineyo. Kwa hiyo nyuki huyu anaishi kwenye mzinga, lakini yeye anaishi kijamaa. Katika mzinga wa nyuki kuna nyuki wa aina tatu. Tunao malkia, tunaye dume na pia tuna nyuki majike. Na kila mmoja ana shughuli yake maalum. Kwa mfano, malkia shughuli yake yeye kubwa ni kutaga mayai. Hana shughuli nyingine yoyote. Na yeye anapopandwa na dume, akisharudi katika mzinga, shughuli yake kubwa ni kutaga mayai. Na katika tafiti ambazo zimeshapita ni kwamba malkia mmoja anaweza akataga takriban mayai 2000 kwa siku. Tukiachana na malkia, tunaye dume. Dume shughuli yake kubwa ni kumpanda malkia. Na shughuli hii inafanyika kitofauti kabisa, kwamba malkia anapoanguliwa ndani ya siku 3 mpaka 5 anatakiwa atoe harufu ile ya kwamba anahitaji kupandwa, na yeye hutoka katika mzinga na kupaa juu. Akishapaa juu, madume huwa wanajitokeza katika mizinga ya karibu na sehemu ambazo ni karibu na kumfata. Kwa hiyo humfata juu, na anayefanikiwa kumfikia malkia huwa ana mate naye, au tunasema anajamiana naye. Na akifanikiwa kujaza via vyake vya uzazi, basi malkia hurudi kwa nia ya kutaga mayai. Lakini huyu dume huwa anakufa pale pale. Ni story nzuri, nzuri sana ukifuatilia shughuli hii ya kujamiana ya nyuki malkia pamoja na nyuki dume. Kwa hiyo baada ya kujamiana, yeye dume hufa. Kwa sababu gani? Sehemu yake ya kiume hubakia kwa sehemu ya jike. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa kifupi kwamba nyuki wote hawana baba. Ukiachana na story hiyo nzuri ya shughuli ya kujamiana ya malkia pamoja na dume, tunao nyuki ambao ni majike. Wao shughuli yao kubwa ni kufanya shughuli zote za mzinga. Wenyewe husafisha mzinga, wenyewe ndo hawa wao hutoka na kwenda kutafuta majimaji matamu pamoja na pollen, chavua pamoja na majimaji matamu tunaita nectar kwa kitaalam, wanarudisha kwenye mzinga kwa nia ya kutengeneza asali na kwa nia pia ya kuweza kulisha wale matoto, kwa sababu haya matoto yanatakiwa yalishwe na yenyewe yaanze kutoka na kuanza kufanya shughuli ambazo ziko katika mzinga.
Kwa majina naitwa Nasibu Yusufu Bilali. Nafanya kazi katika kitengo cha nyuki misitu Sawili, nikiwa chini ya uongozi wa Saidi Abubakari, na ndo kiongozi wangu mimi. Natoka nimeingia hapa nimejifunza vitu vingi sana kutokana na nyuki. Kwanza najipatia kipato kizuri kinanisaidia, kinakizi mahitaji yangu madogo madogo hapa na pale. Na changamoto zipo, kwa sababu kama hivi maeneo ambayo tunafanya kazi tunakutana na vitu vingi, wadudu wadogo wadogo, nyoka, mashimo, siafu, lakini tunapambana vizuri kuhakikisha mizinga zetu zinakaa salama. Na kiukweli mpaka tulivyokutana na kiongozi wetu Saidi Abubakari katufunza pia sisi kujipatia mizinga zetu binafsi ukiacha ya government. Akatupatia njia fupi ambayo haitatugharimu upatikanaji wa mbao. Tunatengeneza mizinga kutumia fimbo za kawaida na kusiliba kwa mavi ya ng'ombe. Kwa hiyo kila mmoja wetu katika sisi ako na mizinga zake ambayo ana uhakika kupata asali kwa ajili ya kujitibia. Ukiachana na hiyo, sisi kunufaika kwa kuwa na mizinga binafsi, lakini pia tumepata elimu mzuri kutoka kwa kiongozi wetu Saidi Abubakari kwamba hata kama leo naweza ondoshwa kibarua hapa misitu Sawili, niko na uwezo wa kwenda popote na nikaanzisha mradi binafsi na pia nikawasaidia wale ambao hawako na uwezo wote juu ya ufugaji nyuki. Location yetu ndo kama hivi. Hapa tuko na mizinga yetu imesogea mpaka kule mbele, na hapa kule mbele imesogea, lakini hapa katikati kuna mizinga inatofautiana. Ipo mingine iko kama design ya gorofa, yani moja juu moja chini. Iko hapo mbele na yote nadhani iko na nyuki, na kama imepungua basi kasoro mzinga mmoja tu. Kwa hivyo hizi ndio changamoto ambazo tunakutana nazo katika maeneo kama haya.
Katika mpango kazi wa shamba la miti katika masuala ya ufugaji nyuki, waliazimia pia kuwepo na karakana ambayo ni karakana ambayo inatengeneza mizinga ya aina tatu. Tuna mizinga ya biashara, pia tuna mizinga ya Tanzania Top Bar, lakini pia tuna mizinga pia ya mchanganyiko kati ya traditional beehive pamoja na mizinga ya biashara. Na tumeanza uzalishaji huu mwaka 2014 na mpaka sasa tumeshatengeneza takriban mizinga 1000 ambayo mizinga yote hii iko katika apiari zetu za shamba. Kwa hiyo katika karakana hii tuna mafundi ambao wenyewe ni wameajiriwa na shamba la miti Sao Hill kwa nia ya kuitengeneza hii mizinga na ipatikane hapa kwa shughuli kubwa ya ufugaji nyuki. Kwa mfano mzinga unaoona huu hapa ni mzinga wa mchanganyiko kati ya mzinga wa biashara pamoja na traditional beehive. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu mzinga huu unatumia viunzi vya Langstroth, yani mizinga ya biashara, kwa maana kwamba huu ni mfuniko wake, lakini viunzi hivi ni viunzi ambavyo vinatumika kwa mizinga ya biashara. Kama unavyoona ni kiunzi cha mzinga biashara, na nyuki wanavyojenga hii inakuwa ni rahisi kuweka katika mashine ya kuchujia asali na wewe ukapata asali na kurudisha ili sega tena katika mzinga huu wa ni wa asili, kwa maana kwamba unaona imetumika samadi kwenye kukandika mzinga huu, lakini kuta zake ni za fito. Kwa hiyo mizinga hii ni ya bei rahisi sana kwa sababu unatumia rasilimali ambazo zinakuzunguka katika mazingira yako. Na uzalishaji wa mzinga huu unaweza ukakosti kuanzia 30,000 mpaka shilingi mpaka 40,000 kuuzalisha tu mzinga huu. Lakini pia tuna mizinga mingine hii ya Tanzania Top Bar. Ni mizinga ambayo ni ya viunzi lakini yenyewe ni ya mbao peke yake. Kwa hiyo ina viunzi navyo vya kawaida, lakini pia mifuniko yake ni ya kuwezekwa na mbao pamoja na aluminium sheet. Kwenye uzalishaji wa hii mizinga ni kwamba tunasema faida ya hii mizinga ya biashara ni kwamba unaweza kuvuna na kurudisha tena hizi fito katika mzinga na ukaweza kupata asali tena. Lakini kwenye hii mizinga ya Top Bar unapotoa ile asali unaondoa na masega. Kwa maana unaweza kupata asali pamoja na nta. Unaona? Lakini katika hii mizinga ya biashara ni kwamba tunaipendelea hii sana kwa maana kwamba unaweza ukavuna zaidi ya mara moja. Ni kutokana tu na wingi wa kundi, upatikanaji wa chakula au uwepo wa maji karibu na sehemu yako ambayo ni shamba la nyuki.
Mizinga hii ya kuchanganya utaalamu wa mizinga ya biashara pamoja na mizinga ya kiasili, watu wameipenda sana kwa sababu mizinga hii unatumia rasilimali zinazokuzunguka kuweza kupata mzinga. Kwa hiyo watu wametokea sana kuipenda hii na watu wameshaanza kuitengeneza mizinga hii. Na sisi tuna wanaotengeneza mizinga hii wanawapatia elimu. Ile elimu inawasaidia wao kutengeneza mizinga ya biashara, kwa maana kwamba watapata mavuno kutokana na mzinga ambao ni wa bei ya chini, lakini kutokana na rasilimali ambayo inawazunguka. Mizinga yetu hii ni kwamba ukiangalia mifuniko yake ni mipana. Kwa hiyo hata unyeshaji wa mvua kama unavyoona hapa, mvua itakavyonyesha manake ita stick hapa na kudondoka. Tupo pamoja? Kwa hiyo mizinga yake ni mipana, lakini pia imewekwa juu kwa kutumia aluminium sheet ili kuzuia unyevunyevu au maji yasiweze kupita na kulowanisha mzinga.
Na nyuki. Katika kutekeleza majukumu yake ya Wakala wa Huduma za Misitu, ina mashamba ya kupandwa 18, huchangia asilimia 60 ya mapato yote yanayopatikana kupitia Wakala wa Huduma za Misitu. Mashamba hayo ni Sao Hill, Ruvu Kaskazini, Wino na Kawetire.
Naitwa Salama Bamvua Mfundo, ni bibi miti kwenye shamba la miti Sao Hill. Karibuni Irundi, tarafa ya kwanza, na hii ndio bustani yetu. Kwa kifupi, bustani hii ilianzishwa mwaka 1939, ambapo hapo tuliposimama yani ndio chanzo haswa, ndio Nyerere alipoanzisha hapa, yani ndio tuta la kwanza kabisa kwenye bustani yote hii mtakayoiona. Na kwa ujumla bustani yetu hii, matarajio yetu ni kupata miche kuanzia milioni 3 kuendelea, lakini maximum tunaweza kupata hata miche milioni 5. Na kwenye historia kuanzia mwaka 1939 mpaka 1950 ilikuwa ni kipindi cha majaribio kuonyesha, je, hii miti ya misindano inaweza kukua katika eneo hili la Iringa. Walivyoona ndio inawezekana, kuanzia 52 mpaka 60 ikaingia upandaji wa kati, yani maeneo yakaanza kupandwa na uonekano ukaonekana kwamba kweli hii miti inastawi katika eneo hili. Na kuanzia mwaka 60 mpaka 77 ndio ilikuwa ni upandaji mkubwa na ukidhaminiwa na Benki ya Dunia kwenye kipindi hicho cha Nyerere. Na kwa ukiangalia hii miche yote imepandwa inakaa miezi kama mitatu hivi. Ehe, mitatu, na hapa ndo tunapoanzaga kila siku kwa sababu ndo hapa hapa Mwalimu Nyerere alipoanzia. Upandaji mkubwa ulianza mwaka 1960 mpaka 1990 kutokana na kulikuwepo na mkopo kutoka Benki ya Dunia, na kuanzia mwaka 91 mpaka 2000 upandaji ulisimama kutokana na ukosefu wa hela za upandaji, yani uendeshaji wa msitu kwa ujumla. Na upandaji uliendelea kuanzia 2000 kutokana na kuwepo kwa mfuko wa uendeshaji wa misitu, kwa kifupi unaitwa LMDA, na ndio huo huo unaotumika mpaka sasa hivi kuendesha hili shamba la miti ya Sao Hill. Shamba la miti Sao Hill lina bustani tatu, moja tarafa hii ya kwanza, nyingine iko tarafa ya nne na nyingine iko tarafa ya tatu. Lakini kwenye tarafa hii ya kwanza kwa mwaka huu tunatakiwa tupande miche jumla ya milioni 3, na wao wengine pia wana namba zao, lakini kwa tarafa ya kwanza ni milioni 3. Na kuanzia kwenye utafutaji wa mbegu tunachukua mbegu kutoka TITISA ambao ndio wakala wa mbegu Tanzania. Mbegu hizo wanatuletea sisi, tunasia kwenye vitalu, zikishaanza kutokeza ndo tunakuja kuzipanda kwenye hizi poti ambazo zimetandikwa hapa chini kama mnavyoona.
Hapa tupo kwenye kitalu ambapo ndo tunamwaga mbegu kwa ajili ya kuotesha kwenye viriba ambavyo viko juu. Mbegu hizi tunazipata kutoka TITISA, tunazinunua kutoka kwao, wao wanakuja wanakusanya, wanaziverify, yani kwamba zinakuwa ni mbegu safi, yani kila mbegu utakayoimwaga hapa una uhakika zitaota vizuri. Kwenye kilo moja tunapata takriban miche 50,000, na miche inapokuja kusiwa hapa inakaa kwa muda kuanzia siku 7 mpaka siku 21, alafu ndo tunazihamisha kuzipeleka kwenye viriba.
Mi kwa jina naitwa Kenneth Joseph Mwangoka, ni mkazi wa hapa Iringa, wilaya ya Mufindi, kijiji cha Nyololo Njia Panda, na pia ni mjasiriamali ambaye naadili na shughuli za kiufundi hasa kwenye upande wa ubunifu. Kazi zangu ni zile ambazo kwenye jamii hii ni zile ambazo ziko kisanii sana. Mfano, natumia sana matilio hizi ambazo wenzangu wanazitema kwenye shughuli zao zikiwemo mbao, vyuma, nondo, ndio sehemu ya shughuli zangu mimi kwenye kuzifanyia kazi nyingine. Hapa Mufindi tuna mazao yafuatayo: tuna zao la mbao, tuna zao la chai. Lakini mimi hapa nilipo nipo kwenye eneo la miti ambao liko kwenye shamba la miti Sao Hill. Shamba la miti Sao Hill nimekuwa hapa zaidi ya miaka 15 sasa. Lakini miti sasa hivi ndio imechukua nafasi kubwa yenye ajira kwa watu wote, kwa sababu haijachagua. Watu wa Mbeya, Mwanza, Singida, Arusha mpaka nje ya nchi wanakuja hapa. Sasa hawa wamekuwa wakituongezea changamoto sisi ambao wabunifu tunajaribu kuona kwamba kumbe huu mti ni kitu cha maana kuliko chuma. Leo hii tuna ujenzi hapa. Mimi nina kibanda ambacho ni cha miti, nina gari ambayo ni ya miti, imetengenezwa kwa bodi la miti na imejulikana karibu dunia nzima na imeniletea faida kwa kweli. Na hiyo gari bila shamba la miti au bila mti nisingekuwa na mtaji huo. Kwa hiyo kwa kupitia hili naona kabisa kwamba shamba la miti Sao Hill ni wadau wangu wakubwa kuliko chai. Chai ni sahihi, ni kweli ni wadau wangu, lakini hawawezi kufikia uwezo wa miti kwa sababu huu mti unachukua takriban miaka 15 tayari mimi navuna. Hii iliyopo hapa ilipandwa miaka karibu ya 30 na iliyopo. Walioitunza ndio walioiwezesha sisi tukaendelea kuona ina faida mpaka leo. Ndio maana basi kwenye soko hili la ajira leo kila unapokwenda kuanzia banzi, mbao yenyewe tayari vimekuwa havikosi soko. Ukilinganisha na mazao mengine, mti sasa hivi kwa hapa wilayani Mufindi umeongoza kwenye soko. Popote utakapokwenda sasa hizi hakuna banzi linalotupwa, hakuna kipande cha ubao kinachopotea. Asilimia 75 watu tunaokutana nao ni wa nje ya nchi ambao wote wamekutanishwa na ubao. Kwa hiyo mimi naona kabisa kwamba kumbe huu mti ni kitu cha maana kuliko kitu chochote ambacho kingeweza kunipa ajira. Ya upande wa pili, kwenye hivi vikundi vya sanaa tulivyonao vimekuwa vikifadhiliwa sana na vikundi ambavyo vinathamini miti. Tuna watu wanaotunza hii hewa ukaa, tuna watu ambao wanaijua hii hewa ukaa, tuna watu wanaojua maana ya hewa ukaa ni nini. Wamekuwa wakitusogelea sana ili wajaribu kuona shamba la miti Sao Hill wako karibu kiasi gani na sisi wananchi. Kwa hiyo kwa kupitia hili naona kabisa kwamba kumbe huu mti ni kitu kidogo ukikitizama, lakini kimaslahi ni kitu kikubwa kuliko kitu chochote. Hakihitaji nguvu kubwa, hakihitaji mtaji mkubwa, hakihitaji eneo kubwa. Shamba la miti unaweza ukawa na miti yako mitano tu, lakini ikawa imekusaidia kuliko mtu mwenye ng'ombe 20. Kwa sababu mwenye ng'ombe 20 lazima ufikirie kuchunga, lazima ufikirie sijui kambi la kufugia wa ng'ombe, lazima ufikirie mchungaji. Lakini shamba la miti ni kama mnavyoona hapa jirani kwangu, mimi naishi hapa hapa, shamba langu liko hapa kwa jirani, na mimi naishi hapa. Kwa hiyo nikiamka tu jicho langu liko kwenye miti. Na mimi hapa kwangu kuanzia banzi halipotei mpaka ubao wenyewe. Na sitegemei kwamba kuna soko litakuja kuyumba, kwa sababu sasa hivi nimeingia mimi kwenye kutengeneza haya magari, kutengeneza mabodi ya mbao ambao wenzetu huko Ulaya kwao wamekuwa wanatengeneza mabodi ya chuma, sisi tunatengeneza mabodi ya mbao na wenyewe wamekuwa wanayapenda. Kwa hiyo wanatuongezea sisi mapato sisi tunaotumia miti, tukiamini kwamba miti inatufaa. Kwa hiyo mimi uwepo wa watu wa Sao Hill naona Mungu awabariki waendelee kuwepo, na kama kuna utaalamu unatakiwa kutuendeleza hao watu, basi wasitunyime hii elimu, kwa sababu bila mti hapa Mufindi hatuna kitu kingine chochote. Nashukuru kwa uwepo wenu, asanteni sana.
Kama nilivyokuambia kwamba miti inatufaidisha sisi watu wa Mufindi. Sisi wakazi wa Nyololo, maeneo haya hatuna mabomba ya maji. Tumekuwa tukitumia visima vya kuchimbwa kwa mkono. Visima hivi vya kuchimba kwa mkono ni kama mnavyokiona hiki hapa. Hiki kisima nilikichimba mwenyewe kwa mkono wangu. Nimekitumia zaidi ya miaka 5, lakini baadaye wanakijiji wenzetu wasiokuwa na elimu ya miti waliendelea kuharibu vyanzo vya maji. Matokeo yake tukawa visima vyetu vimekausha maji, hiki kisima kikawa kimekauka maji kwa muda wa miaka karibu 3 sasa. Lakini saa hizi baada ya kuwadhibiti wale waharibifu wa vyanzo vya maji, tumetumia njia mbadala, tumetumia fimbo, tumetumia polisi, tumetumia ngazi tofauti tofauti ikiwemo na kwa kupitia shamba la misitu Sao Hill. Lakini hatimaye leo maji tayari nimeanza kupata kama mnavyoona hapa, tayari nishaanza kuchota maji yangu, nimerudi kwenye uhalisia kama kawaida. Kwa hiyo hizi ni faida za miti.